Kesho Ken Gold mnashuka nao kwenye dimba la KMC pale. Tayari maandalizi yao nayo yameshakwisha kukaa sawa. Tumemsikia mwalimu kwenye press conference akiongea, Fadlu Davids pia amezungumza. Mmetoka kucheza mchezo mgumu juzi, mmekaa siku moja takriban mbili, kesho mnaingia tena uwanjani dhidi ya Ken Gold. Kuna ugumu kiasi gani hapa, namna ambavyo mnaweza kujiandaa na kuhakikisha kesho mnaweza kufanya vizuri?
Yeah, kwanza lazima tutambue kwamba huu sio mchezo mwepesi hata kidogo. Ken Gold ndio mgawa utamu kwenye ligi kuu ya NBC, kwa maana anaburuza mkia, lakini kucheza na mpinzani wa aina hiyo anakuwaga siku zote ni mpinzani mgumu, kwa sababu ni wale watu wa kujilipua. Kwake Ken Gold hana cha kuficha, kwake Ken Gold hana cha kusubiri, ameshazoea kufungwa na ameshafungwa sana. Maana yake anaingia katika mchezo wa kesho kwa ajili ya kujilipua. Ni yule mtu ambaye amejikatia tamaa, yuko tayari kwa lolote. Kucheza na mpinzani wa namna hiyo ambaye anaweza akajivisha mabomu, anaweza kukusumbua pakubwa, kwa sababu watu wa namna hiyo hawanaga mambo ya kiufundi sana. Wao wanacheza kwa intensity kubwa kwa lengo la kupata matokeo mazuri kwa upande wao, na matokeo mazuri kwao ni aidha ushindi ama sare. Lakini wanatambua ya kwamba tukipata ushindi, tukipata sare mbele ya Simba Sports Club itatuongezea psychological confidence na moral confidence, ambayo ndio kitu pekee wanachokihitaji. Sio kama Ken Gold wana timu mbaya, lakini wanakosa hiyo psychological confidence. Yaani kwa kuwa wameshafungwa sana hawajiamini. Wanasema
Sina nakuoza kidogo.
ukigongwa na nyoka unakuwa na wasiwasi wasiwasi. Kwa hiyo wanakuwa wanaingia kwenye mechi wakiwa na huo wasiwasi, ndio maana wana underperform kwa sababu jana tumefungwa, sijui leo itakuwaje, leo tutaweza kweli?
Leo tutaweza kweli?
Ehe, ndio ambayo wanaikuta Ken Gold. Lakini wakipata ushindi, wakipata sare mbele ya Simba, maana yake wana boost confidence yao, na baada hapo balaa watakaolifanya huko mbele. Kwa mfano mtazame Tabora United. Tabora United kabla hapo hakuna mtu alikuwa anamtazama kama mpinzani hatari, lakini alianza vibaya, lakini baada ya kupata ushindi mbele ya nyuma mwiko akapata confidence ambayo imemsaidia mpaka sasa anatembeza moto vibaya mno katika ligi kuu ya NBC.
Hata msimu ulivyoanza ilianza vibaya.
Kwa hii confidence ndio ambayo ana lack Ken Gold, na ikitokea ameipata hiyo na hiyo confidence hawezi kuipata kwa kumfunga Pamba Jiji ama kumfunga sijui nani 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 Kagera Sugar. Hiyo confidence ataipata kwa kumfunga ama kupata matokeo mazuri Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa mtazamo huo, lakini lazima watambue ya kwamba wanacheza na Simba, taifa kubwa. Changamoto iliyopo ni kwamba tumecheza mechi ngumu weekend hii ambayo ina intensity kubwa, na mechi ya juzi tumecheza kwa dakika zote. Unajua kwenye football, kwa mfano ikifika dakika ya 60 una magoli mawili au matatu, maana yake dakika 30 zilizobaki unaweza kucheza kwa kupozesha mashambulizi, uka slow game na vitu unaoshusha chini.
Mchezo unaoshusha chini.
Lakini mpaka dakika 90 moja moja unatafuta goli, maana yake ni kwamba dakika zote nyinyi mmecheza. Nakumbuka mechi ile na Sfaxien, sisi hatukupata nafasi ya kupumzika, hatukupata nafasi ya ku lead the game, ya kutaka kufanya mchezo kwa namna tunavyotaka sisi, hatukupata nafasi. Mechi imeanza tukatanguliwa, maana tukawa watumwa, tukapambana, tukasawazisha, ikawa 1-1 1-1. Sisi bado kwetu ni disadvantage, advantage kwa mpinzani wetu. Kwa hiyo tukaendelea kupambana kutafuta goli jingine. Goli tumekuja kulipata magharibi alfajiri, watu wanaamka, ndo tunapata goli. Maana yake tumecheza kwa dakika zote. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni disadvantage kwa sababu wachezaji wametumia nguvu kubwa. Lakini yote kwa yote tumeshafanya recovery, japo muda ni mchache, lakini tutakwenda kupambana kesho tuchukue alama tatu insha Allah.
Kwa hiyo Ken Gold huko waliko wajipange.
Ya wajipange, wajipange. Naamini mechi itakuwa nzuri ya kiushindani, na sisi tumejipanga kwenda kushinda kwa sababu mashabiki wetu wanaishi kwenye pepo ya raha hivi sasa. Wanaishi kwenye wimbi kubwa la raha. They enjoy to the fullest. Sasa hatuko tayari kuona Kama bando la wiki, yani juzi tumeshinda, kesho
Kesho sare
watu wanarudi kwenye masononeko. Hatuko tayari. Tunataka kuona mashabiki wetu wana enjoy, wana enjoy, wana enjoy.
ikitokea hivyo mtapigwa masimango.
Tukishinda tena
Tokea mkaraba mkasare.
Wataamkia hapo watu wa wivu
Hao. Loophole itakuwa hiyo ya kupitia.
na watasubiri sana. Hii Simba ni ya kuenjoy tu. Nini? Njoo, asema acha tu enjoy. Kuna goma anasemaga hivyo eh?
So acha tu enjoy.
Wanasemaga bora ni enjoy, ndo Simba sisi.
Bora ni enjoy. Dukes na Platinum.
Ndo sisi Simba hao sasa.
Sawa.
Tuna enjoy tu mwaka huu.
Sawa sawa. Ahmed, dirisha limefunguliwa tangu tarehe 15 ya mwezi huu Disemba. Ni dirisha ambalo linatumika kwa namna moja au nyingine kuboresha timu ambazo zinashiriki ligi kuu kwa wachezaji wa kimataifa na wachezaji wa ndani. Miongoni mwa wachezaji ambao mnao kwenye list wa kimataifa ambaye tayari alishaanza mazoezi na timu ni Mpanzu. Bado maswali yamezidi kuwa mengi. Tayari taratibu zimekamilika
Mara Mpanzu sina majibu ya moja kwa moja. Mpaka nikaulize huku bana tayari.
ndani.
Kwa hiyo acha nalo. Sababu nakwambia bado afu kaenda kule tayari, au ngakwambia tayari,
Au kasema bado kaenda kule na ukasema tayari shamaliza chef.
kwa hilo achana nalo. Bado sijapata majibu.
Official statement itatoka lakini.
Itatoka nafikiri wanapambana nalo. Si ndio Saidi? Wanapambana nalo.
Saidi hataki.
Wanapambana nalo bado.
Sawa sawa. Lakini dirisha hili mtatumia kwa ajili ya kuboresha timu kwa asilimia kubwa au Mwalimu Fadlu bado hajafanya mapendekezo ya baadhi ya watu ambao anahitaji?
Sijapata official communication kutoka kwenye bench la ufundi kupitia kwa viongozi wangu wa Simba kama kuna chochote ambacho tutakifanya kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini from football perspective ambayo nimeiona ni kwamba kuna kila sababu ya sisi kufanya maboresho kwenye timu yetu. Tunashinda, yes, tunaongoza ligi, tuna nafasi ya kwenda robo finali, tuna kila kitu, lakini sio kwa level ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo ili tuweze kufikia level tunaitaka, maana lazima tufanye maboresho kwenye kikosi chetu, na huu ndio muda wa kufanya haya maboresho. Kuna changamoto of course, dirisha dogo la usajili sio la kulitegemea sana kupata mtu konki hasa hasa, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba tunaiboresha timu yetu iwe kwenye sasa hivi timu yetu ipo kwenye better, tunataka tuipeleke kwenye best.
Yes.
Unajua kuna good, better, best.
Nyinyi mko kwenye beta hapo.
Tupo kwenye better, tunahitaji kuipeleka timu yetu kwenye best. Sasa tunafanyaje kufika kwenye best? Ni wachezaji waliopo ku upgrade viwango vyao, lakini kuongeza mashine nyingine ili tufike kwenye best.
Kwa mnataka kusawazisha mwafikio wale waliokuwa kwenye best.
Yeah, ambao ni sisi Simba Sports Club.
Hapa ndani hamna ambaye amefika kwenye best.
Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, kwa sababu sisi ndio tunaongoza ligi. Manake kama sisi ni beta na tunaongoza ligi, anayekuja kukaa juu hapa best ni nani? Juu ya moja ni nini? Sijui umeelewa eh? Sisi ndio tumeshinda michezo miwili katika michuano ya kimataifa kwa timu zote za Tanzania. Sasa kama sisi tuko beta, nani mwingine anakuja kukaa hapo juu? Wengine wapo gudi, wako badi, wako pua na wako mavumbini.
Huko chini. Sawa, bana, kuna moja la kumalizia hili. Nataka uniambie mtazamo wako. Kuna mtu mmoja alisha kuniambia, akaniambia bana Ahmed siku ikitokea kachukua ubingwa wa ligi. Nchi tamu. Niambie mtazamo wako. Unaongoza ligi sasa hivi. Unafikiria nini kuhusu kombe?
Tusubiri.
Sasa itakuwa balaa.
Unajua kuna vijicho pembe. Unaweza ukasema hapo ndo wakaingia msituni kuangamiza.
Kuzuia.
Tuache. Muhimu tumuombe Mungu. Tunautamani ubingwa wana Simba.
Yaani wewe umelishika wewe hapo, umelishika ile kombe wewe.
Wana Simba wote tunautamani.
Achana timu, achana mashabiki. Wewe Ahmed umeshika kombe.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ndoto yetu itimie.
Nakumbuka ngao ile tango ulitembea barabarani.
Na uwezi jua, naweza nikachukua nikamshukuru Mungu nikaenda zangu kulala, siku ikaisha. Nakwambia, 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 nakwambia.
Kabisa kimya kimya. Hautapiga nalo story.
Nategemea na muda ukifika.
Msemaji, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tumefika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kile ambacho kilitokea juzi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba dhidi ya Sfaxien, vurugu ambazo zilitokea. Mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold, dirisha dogo tayari liko wazi kwa timu kufanya maboresho ya sajili mbalimbali. Asante sana Ziana, nafikiri utakuwa umejifunza na kufurahi pia. Kwaheri.